Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Natumai kwamba umeamka salama na Mwenyezi Mungu anazidi kukubariki. Well, it's high time we pray for Kenya. We pray for President William Samoei Ruto. We pray for the Kenya Kwanza government regime. Why am I saying this? Juzi, sijui ni uchawi, sijui ni laana, sijui ni nini, lakini naomba sana unikope lako sikio ili tufuatilie stori hii, tujue ukweli ni gani kulingana na mila na desturi za jamii mbalimbali. Juzi kule katika ikulu ya rais, unavyofahamu State House is a place with a high security, yani ni sehemu ambayo inaheshimiwa. Kufika pale si hivi hivi, lakini kulikuwa na tukio lililotokea pale la kustaajabisha, tukio la kushangaza na sidhani kama limewahi kutokea hapa nchini Kenya.
There was a bit of engagement from the birds around here, and I thought there was some destruction. But it is not about the birds, it's about the instructions that were given to them. I think the person who instructed the birds did not give them the correct time.
Kwa hiyo mtazamaji wangu, iwapo unataka basi kutubaia data bundles, kusupport our studios, we need a good microphone, we need a good ring light. Unaweza kutuma your contribution kwa nambari hiyo ambayo nimeshare hapo chini. Naleta jina Sylvester Oyaro, 0740 2069 20. Wacha Mungu akubariki kwa kufanya hivi. Hili si swala la kwanza kufanyika hapa nchini Kenya. On February 2023, birds like this invaded Turkey in their capital city and no business nor work was done that day. 7 days later, a great earthquake hit the country and destroyed a lot. We should pray for our nation Kenya. Tukio kama hili hili lilitokea pale nchini Turkey, na baada ya muda mfupi earthquake iliweza kufanyika pale na ikapelekea watu wengi kupoteza maisha yao na bidhaa za mamilioni ya pesa zikapotea. Now, when we look closely at the incident of whereby bats invaded Ruto's State House, watu wametoa maoni mbalimbali, watu wametoa hisia mbalimbali. Wengine niliona wakisema kwamba hii ni ishara kwamba wale Gen Z waliofariki, Gen Z waliouliwa, Gen Z waliotekwa nyara, their spirits have started working and this is a sign that bad things are going to happen to Ruto's government. Hayo ni maoni tu. Wengine wakasema hii ni ishara kwamba Rais Ruto atakuwa anaongoza mwaka katika hatamu ya pili 2027. Sina mengi ya kusema. Let's watch on how Kenyans reacted to this issue. Princess Dama alisema hivi, hiyo ni sign ya 2027 Ruto ataenda home early in the morning. Santi Tampe akasema meaning he is not doing the right thing according to my language. Mary Hilda akasema the bird fox symbolizes that you are a great ruler and the universe appreciates. God bless President Ruto and stay positive. Amen. Jafeth Mutu akasema bad omen symbol.
Hiyo unaona jinsi Wakenya mbalimbali wana react concerning this issue. Wengine wanasema hiyo ni bahati mbaya, inaonyesha vitu vibaya vinakuja kutendeka. Jackson Chiro, it depends on type of birds. Some are symbols of bad omen and others are blessings. This is true. Baraka Abdi, hiyo ni baraka ya kutoka kwa Mungu, ndege za Mungu. Ruto ni mtu wa Mungu. Fellow Raila usilale. Haya, unaona jinsi Wakenya wanasema. Simple Lady, mene mene tekela ni Pelezi, maana ufalme wake umepimwa katika mizani na umekosolewa. It symbolizes bad omen, evils done in State House. Hizo ni spirits za Gen Z, they are restless. Big Daddy, bad luck for Kenya government. Mwingine Bajuma kaja pale akasema maandamano ya malaika waliokufa bila hatia. King Smoker, the Gen Z wenye walituacha, their souls haziko in peace. Favors blessed, there is a big message with this bird. It's a matter of wait and see. This is true. There is a big message which is being portrayed here. Boys, ni venye Gen Z watapamia Kasongo, maybe watavamia, ataona moto. Princess anasema waliouliwa wote wamefufuka. Just sasa kama ndege imekataa si ndo nani? Empress, all I know ndege ni baraka, hata iko kwa Bible. Walter Mwakireti, watu amefinish wanakam. Eita His Excellence Dr. William Ruto is God sent. Kalonzo inspecting office 2027. Kwa hiyo hayo ni maoni tu ya watu ambao walitoa hisia zao pale kwa comment section. Kwa hiyo kwa kimtazamo wangu naweza sema kwamba ndege nyingine mimi nishawahi shuhudia. Hiki ni kisa ambacho nilishuhudia nikiwa class 5 there. Sitaki nizungumze kilitokea wapi kwa sababu it's being related to my lineage or family. Kulikuwa na jamaa mmoja alikuwa anatoka katika familia yetu. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa kwake, hakuwa babangu, lakini nilikuwa kwake. Sasa ndege, tulikuwa tumefunga madirisha, ndege zilikuwa zinaingia kwa nyumba, na unajua ndege hawa, ndege wa kawaida hawawezi kujiforce na kuingia katika makao ya nyumba, otherwise wengi wao huwa wanatoroka kwa sababu makao yao makuu ni ya nest. Kwa hiyo ndege hizi hazikuwa za kawaida, ni ndege ambazo watu wengi au tulikuwa tunaamini it was a sign of something bad is going to happen. Na kwa bahati mbaya, baada ya ndege zile kuingia kwa nyumba, unajua unapata hata ukizifukuza hazitoroki, hazishtuki, hadi mpaka unashangaa because haya si masuala ya kawaida. Baada ya siku mbili, yule jamaa ambaye nilikuwa kwake aligongwa vibaya sana na one of his bulls. Fahari wake alimgonga, alimwattack na akamgonga. Alimtoboa shimo katika uso huu. Huu ni uchawi. Baada ya siku kadhaa, yule jamaa aliripotiwa ama tuliambiwa ameaga dunia. So what am I trying to say? The birds which invaded State House, according to my own analysis and according to what I have, kitu ambacho mimi ni mwenyewe nimejionea kwa macho yangu na siwezi kusahau, ndege hizi huwa zinatangaza hali hatari, something bad, kitu kibaya kinaenda kutendeka. Ingawaje huwezi jua kitu hiki ni kigani, lakini wewe jua kitu mbaya kinaenda kufanyika. Now, what do you need to do? Vitu hivi vinatokana kutoka na hali ya uchawi.
laana? Pengine hatujui. Niliona wengine wakisema Baba is spirit, Raila Odinga is spirit is hunting him. We don't know. Raila died in a very dramatic way. Hakuna mtu alielewa jinsi Raila Odinga alikufa. Huyu akasema alikufa India, wengine wakasema alikufa Kenya, akapelekwa India. Sisi hatujui mpaka wa leo hatujui. Now, if this thing is going to happen, the bad thing in quotes, then tutajua ukweli. Serikali ya Rais William Samoei Ruto imekuwa ikikumbwa na mambo kadhaa. Serikali ya Rais Ruto imekuwa ikishutumiwa kwa masuala kadhaa. Kwa hiyo wale watu ambao wanadhani laana ni kitu ambacho hakiexist, now you will see with your own eyes. Remember the time when Pharaoh denied to release the Israelites from Egypt. God used 10 plagues to make maybe Pharaoh fear and release the Israelites. Kulikuwa na plagues kadhaa. You know the story. And maybe this might be one of the plagues which God has decided to send to Kenya. And if Ruto is not going to change, then I don't know. Kwa hiyo mtazamaji wangu, mimi nimetoa hisia zangu, mimi nimetoa maoni yangu kuhusiana na swala hili nzima. What do you think according to your own, because every community, every tribe, they have their own beliefs on certain circumstances. Sisi wa Kisii, ndege kama hizi iwapo zitatembelea nyumbani kwako, hata kuna ndege ambayo inaitwa sijui ni engonjo. Kuna ndege fulani ikilia kwako, jua mtu wa familia atakufa. That is according to our beliefs in Kisii culture. Huwa tunaamini hivyo. Sasa unajua kila tribe, the Kalenjin, the Kipsigis, the Jaluo, the Luo, they have their own beliefs. Nataka sasa you share, what do you believe? What do you think according to your community? Hii sign ya hawa ndege inamaanisha nini? Kwa sababu kuna ndege ambao ukiwaona unajua something good is going to happen, na kuna ndege ukiwaona unajua something bad is going to happen. So I'll be glad to hear from you. I'm eagerly waiting to, I will revise this video after you have shared your opinions concerning this issue. Hatujui, sisi si Mungu, lakini tunajaribu kutoa solution kwa sababu swala hili limeibua hisia kali. Watu wengi wameshindwa kuelewa what is happening in STATEHOUSE. Kwa hiyo langu jina ni Sylvester Kilwa. Ikiwa unataka kutusapoti na kikombe cha chai au anything for our studios, unaweza basi mtazamaji wangu ukatuma kwa nambari ambayo nimekusomea hapo chini.